Uko hata ofisini mwako. Sasa huko sitaki kufika sana, maana sitaki msururu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kapige magoti kama ni ofisini kwako, uanzishe wewe mwenyewe. Haleluya. Sio yote utaambiwa hapa, mengine nenda kapiga magoti, Roho wa Mungu akwambie. Utashangaa na kuona vituko vinavyoendelea kwenye ofisi yako. Wenzako walipeleka sadaka kwa mtume, kwa nani, wakaenda wakatengenezewa madhabahu pale. Akaja naye wakati nyinyi wote hampo, akamuomba mlinzi, wakaingia ndani. Huyu ni mchungaji wangu, tumekuja tumuombe. Anakuja pale, anatoa sadaka, wanaomba naye, anasimikwa pale. Ile ofisi mtafukuzwa yote kasoro yeye. Wengine wote mtapigwa lidanda, si wengine wote mtakosa posho, wengine wote semina mtazisikia tu, yeye hajawahi kuzikosa. Kuna mahali tulienda mzee, kwenye kulikuwa kuna hoteli sipataji, maana mnapajua hata hivyo. Ile sehemu ni hoteli fulani hivi, walikuwa wanauzauza vitu fulani. Sasa zimepangana hoteli kadhaa, ila mojawapo ya jiko kwenye ni majiko ya watu wanapika pika pale ni mahoteli na nini, sehemu kubwa. Lile jiko kila mtu anakuambia kabisa, kila anayekuja kupanga hii sehemu hapa huwa hakai zaidi ya miezi 2 anarudisha. Na liko sehemu nzuri, lenyewe ndio la kwanza, liko sehemu ya kona ambapo huku na huku anakuja, hamna anayekanyaga. Hata juzi nilipita pako wazi. Wanapaogopa kila anayekuja hapa nini. Na ni sehemu ambayo akitoka msabato mmoja hapa akaenda akawekeza pale, ametoboa. Ila huenda hata kuna wasabato wanapajua na walishaenda wanapaogopa. Nenda pale katoe sadaka, vunja madhabahu iliyokuwepo, simamisha madhabahu ya Bwana, uone mambo yatakavyokuwa. Mungu akisikia harufu ya roho hii, huyu Mungu ambaye tunaweka mlango, yani unaweka madhabahu mahali pa wewe kukutana naye kwenye hiyo sehemu, akisikia harufu ya kumridhisha anatamka moyoni mwake, hamna mpumbavu atakaye kanyaga hapa, hakuna mjinga atakaye kuja hapa, wateja nitakaa naita mimi. Ni vile hatujaweka, na kama tunaweka, tunaweka zile za ili mradi, tunaweka tu mradi wakiuliza walioomba, wanaosoma Biblia kwa mpango. Kwa hiyo kila madhabahu, sheria ya pili, kila madhabahu ina roho inayoongoza, na roho inayoongoza ndio roho inayovuta. Kwa hiyo ukienda kwenye mambo ya kibiashara, ziko za kibiashara. Ukienda kwenye mambo, nisikilize, kwani jamani haya mambo mnajifanya hamuelewi? Mbona it's very contemporary. Mtu anapoenda kwa mganga anaomba nisaidie nipate mchumba, si ana ni ile roho anaweka kafara pale, ndipo lile roho linamvaa. Ukimwona tu unavutwa. Si hicho na chenyewe jamani, hiyo inahitaji darasa la ngapi kuelewa? Kwa nini madhabahu ya kwenye, ni roho ya kwenye ile madhabahu ndio inayoongoza. Unamwangalia, mwisho wa siku unajikuta tu umemuoa, huelewi. Sema hivi huyu ilikuwa kuwaje kwani? Tayari umo. Na wengine ni wale ambao sasa wanatumika. Wanatumikaje? Si ndio wale wanaotumika kwa namna hii? Ni mtu anakutaka, ni tajiri, ni mtu ana biashara zake, na ameambiwa na roho zake zinazomuongoza, ukizini au ukilala na mtu wa namna ile mambo yako yananyooka. Kwa hiyo anaenda kwenye madhabahu yake, anaomba, anakutaja jina lako, anakufanyaje, anakuja anakufanyia hivi. Unajikuta tu ni mtu ambaye ulikuwa yani kwenye akili zako timamu, ulikuwa una mpango naye kabisa. Unashangaa tu yani umetokea, unaanza kumpenda, unamjali. Spirit. Mwisho wa siku akishamaliza mambo yake anakubwaga hapo, na unaanza kusema jamani. Ndivyo wengi tulivyo. Na kwa sababu maisha ya sasa hivi ndio wanapenda mteremko, mabinti, vijana wakishaona sehemu ambapo anapata 10,000 elfu ngapi anapewa, anaenda. Sasa mimi naomba nikuambie hivi, bora usiogope ukimwi kuliko hili. Yaani ukimwi ni nafuu kuliko hili. Maana utaenda ndiyo utapata hiyo unayotaka, lakini utakuwa umeunganishwa kwenye madhabahu ambayo kama hautajua itakutesa wewe na familia zote. Maana umetoa access na ameingia. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kila ninachowaza kukifanya, kila mradi ninaopanga kuufanya, na nisikilizeni vizuri, ni mchungaji mwenzangu, ana pastor, kila ninachojaribu kukifanya kuna mtu fulani anakuja anakifanya, yani mimi ninakosa nguvu ya kukifanya, ila baada ya miezi 2 Kuna mtu fulani anakifanya, na yule mtu kila tukionana naye lazima nifanyie moja mbili tatu, na ni mshiriki wangu. Nikamwambia pastor, njoo. Njoo tukuombe. Hujanielewa. Mchungaji mmoja ngoja niwape hiki kisa. Mchungaji mmoja kaenda kwenye hoteli. Wahindi hawa Wahindu hawa wanaelewa sana mambo ya madhabahu. Wanaelewa mno. Ndio maana kwa Muhindi hakufichi madhabahu yake. Nendeni hata kwenye maduka yao, hawafichi. Ukiangalia vizuri utaona wameweka pale Brahmini, wameweka pale sijui nini, yale mamiungu yao wameweka, hawafichi. Na ukiangalia, ukifika pale, ukiangalia lile mapicha yao utaona kuna some kind of energy zina hivyo. Nendeni tu mkaangalie vizuri. Katika watu ambao hawajui kuficha madhabahu yao ni Wahindi. Hao utakuta wameweka si Brahmini, si wameweka Krishna, si Mungu. Wana miungu mingi. Nafikiri duniani wanaoongoza kwa miungu ni Wahindu. Mingi kwa madaraja yake. Sasa yule mchungaji akawa ameenda kwenye semina huko. Alipoingia kwenye ile hoteli, wakaingia wakala. Walipokula akaingia kwenye chumba chake, chumba kizuri safi. Mle ndani ya kile chumba kuna ile picha. Alipoingia mle, yani akawa anavutiwa kukaa mle, anafanya na kadhalika. Lakini alipotoka kwenye ile hoteli akajisikia kitu fulani dhaifu sana. Akasema mbona hii ikoje? Akawa anataka kutoka ahame kwenye ile hoteli. Alipokuwa anaiangalia ile picha akahisi ile picha kama kwamba ina energy fulani inaitoa. Ndipo akaenda anamwambia mtu fulani, anataka bwana, nataka nibadilishe hoteli. Kila anapojitahidi anataka kumwambia kubadilisha hoteli, ile hali inamwambia tu, rudi hapa hapa. Rudi hapa hapa, haiwezekani. Akaenda kwenye ile hoteli nyingine wakatafuta chumba wakapata, ila kuhama imeshindikana. Ndipo akapatikana mchungaji mwenzake anayefahamu, akamwambia njoo, nimeona kitu, Mungu amenionyesha jambo fulani, njoo nikuombee. Akamuombea. Alipomuombea yule mchungaji akatapika. Alipomaliza kutapika akamwambia, sikiliza, ile roho ya kukaa hapa umeacha hoteli zingine zote, hiyo roho uliipewa wakati wa chakula, ulipewa kile chakula kilivuviwa. Kwa hiyo ulipoingia ndio hayo mambo yalikuwa yanaendelea mpaka alipotapishwa, ndipo ile ikatoka na akaja kwenye fahamu zake akasema, hey, hiki ni nini? Yaani kana kwamba mtu ametoka kwenye kuzimia. Haya mambo yapo. Ndio maana tunawaambia wapendwa, kuwa makini na kula warafi. Umekaribisha kidogo, karibu tule, umeshaenda. Ndio maana sio kwamba wazazi wetu wa zamani walikuwa wajinga kutuchapa usiende kula kula kwenye miji. Walikuwa wanajua, hawakuwa wajinga. Jamani, tunaelewana hata kidogo? Maana vitu ni vingi mno. Kuwa makini na hivi vitu vya kupewa. Hivyo ndio vinabeba gai. Huenda hicho kitu ndio madhabahu ya huyo mtu, ndio sehemu ambapo roho yake na mwili wake vinakutania. Ni kapete, ni mkufu, ni shanga. We unaenda tu unajitundikia. Hiyo ni milango. Ukisikia maandiko yanasema msifungiwe nira na wasioamini, usije ukasema mchungaji, yani waamle mimi wananiumiza sana, vijana waamle sio waaminifu. Hey, kuwa makini. Huenda ukaenda kuoa mtu ambaye ni milango mingine, na kwa sababu ile spirit itakufunika usione chochote, ule mvuto wake spirit mtakapoingia kwenye ndoa ndio utakiona cha moto. Pale ambapo malango yataanza kugombana, spirit zitaanza kupishana, ndipo utakiona cha moto. Aliyesema msifungiwe nira na wasioamini sio mjinga. Alikuwa anajua, mimi ni hivi ni wewe. Maana kule nako ziko roho. Kuna magomvi mengine ya kwenye familia, kama msipokaa na kuzibomoa madhabahu hizo, hamtakaa mwelewane. Wewe kila siku utashangaa unaondoka nyumbani yani sikilizeni niwaambie, unaona unaondoka nyumbani umenuniana na mme wako au mke wako, ila ukitoka tu hapo nje majirani unacheka nao na una amani. Ukirudi tu nyumbani ukamuona, hasira zinarudi. Hivyo hivyo unaondoka yani mmenuniana kabisa nyumbani, au mnashangaa mtaongea vizuri, ila mkiingia tu chumbani mmenuniana. Msipoenda na kuzivunja hizo madhabahu hamtakaa mtoboe. Maana shetani anaijua kanuni ile ya walipo wawili au watatu, Mungu pia anakuwa wapi? Kwa hiyo hizo roho zitaendelea kuongoza na kushika hatamu na kupelekesha na kufanya vitu vingi.
Kama hatutaamua kuzivunja. Hiyo ni kanuni namba 2. Sasa muda wangu unaenda sana, na niwaambia nitawataja kwamba madhabahu zote zina roho zinazo supervise, zinazoongoza, na hizi roho ndizo zinazovuta, zinazovuvia, zinazokaribisha, zinazogawa, zinazofanya mambo yote. As long as huyu mtu ameingia nayo mkataba kwamba mimi ukinipa access ya kuingia kwenye maisha ya ulimwenguni, mimi nitakupa nguvu ya kufanya hivi na hivi. Mimi ukinipa nikafanya hivi, wanabadilishana katika madhabahu. Nitakuwa naingiaje? Vaa pete yangu hii hapa. Hii ndio itakuwa mlango wangu wa kuingilia. Ukifanya hivi, ukifanya hivi, nitakuwa nakuja, nitaitika. Hiyo itanipa sign, nitakuja nifanye mambo na kadhalika. Mimi ukiniweka tu pale dukani kwako, nenda kaweke picha hii. Kuweni makini wale mnaenda kununua mapicha mnabandika bandika ndani. Kuweni makini. Narudia, kuweni namna gani? Unaenda tu kununua picha ya Yesu unabandika ndani. Ni ya Yesu. Hujui ni mlango gani. Naweza nikakwambia kabisa huenda hiyo hiyo picha ndio ambayo imebeba spirit ambazo zinaitesa familia yako. Na unaweza ukashangaa ukienda ukaitoa mnakuwa na amani.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.